Tu wa Tanzania kwamba huu mradi utatekelezwa kama kawaida, hatutarudi nyuma. Nchi mbili zilililia kutekeleza na wadau wetu, na wengine wanauliza maswali, mbona umekuwa kimya? Na ndio maana leo tuko hapa sasa kuashiria kwamba utekelezaji wa mradi unaendelea. Kwa sasa zipo hatua tano zilikamilika. Hatua ya kwanza, mbali na uwekaji wa jiwe la msingi, ni upatikanaji wa eneo la kujenga matenki ya makubwa yale manne pale Chongoleani Tanga, ambapo kila tenki litaweza kubeba mafuta lita 2.5 laki kila tenki. Kwa hiyo eneo lishapatikana pale Chongoleani Tanga kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. La pili, fidia katika eneo hilo lishalipwa na TPA miaka miwili iliyopita kama sehemu ya utekelezaji. Hatua ya pili iliyofanyika ni upatikanaji wa korido la hilo kilomita 1114 kwa upande wa Tanzania na kwa ujumla wake 1443 kujumlisha na kilomita 300 kule Uganda. Kwa hiyo lishapatikana eneo, ni hatua mahususi vizuri kuambia Watanzania. Lakini tatu, tafiti zote za jiokemia, jiofizikia, jiolojia zilishakamilika na taarifa tayari za kitaalamu ziko kwa watekelezaji wetu. Na kazi ya nne ambayo ilishakamilika ni tathmini ya fidia kwa wale watakaopisha eneo katika eneo la korido hilo nilotaja, ambayo itapita kwenye mikoa minane iliyosemwa na wilaya zaidi ya 24, kata zaidi ya 86 na vijiji zaidi ya 126 na vitongoji 278. Kazi ambayo ilishakamilika. Kazi ya tano ni upatikanaji wa eneo la coating yard kule Nzega, eneo la Sanjo, eneo lishapatikana kwa ajili ya uunganishaji ya mapaipu na mabomba yatakayojenga mradi huu. Sasa kuna kazi zinazoendelea. Kazi zinazoendelea mojawapo ni majadiliano kati ya nchi mbili, kati ya Tanzania na Uganda kuhusu manufaa halisi ya kiuchumi, ya kijamii katika nchi hizi mbili. Mawasiliano haya yalikwenda majadiliano pia sambamba na wadau wetu ambao ni Total wanaosimamia mradi huu kwa upande wa wazalishaji wa mafuta kule Uganda, na pia watashiriki katika ujenzi wa mradi huu. Hiyo ni kazi inayoendelea. Kazi nyingine zinazoendelea kwa wataalamu wetu ni ukamilishaji wa masuala ya tathmini sasa ya manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu ni mengi. Mojawapo ni ajira kwa Watanzania, ambapo ni ajira zaidi ya 5,000 zitapatikana kutokana na mradi huu, za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja. Lakini lingine ni manufaa makubwa ya kitaifa kutokana na majadiliano yanayoendelea kati ya serikali mbili na serikali ya Tanzania na Uganda, lakini kila serikali kwa upande wake na wawekezaji au operators ambao ni wakiongozwa na Total kutoka Ufaransa. Sasa pale yako manufaa ya kujadiliana, kwa maana manufaa ya kiuchumi kutokana na mfumo wa uwekezaji. Haya ndiyo mambo yanaendelea. Mambo yatakayofuata baada ya hapo ni uwekezaji. Tumeona niyaseme haya ili kusudi Watanzania wapate picha. Baada ya masuala haya, lini utekelezaji unaanza? Ndio swala la msingi kila Mtanzania angependa kujua. Mara baada ya majadiliano niliyosema haya na matayarisho haya, shughuli za ujenzi zitaanza mara moja. Kwa ni matarajio yetu na kwa mujibu wa ratiba ya wataalamu wetu, wiki mbili zilizopita wataalamu wa Tanzania walikwenda nchini Uganda kwa ajili ya kuanza rasmi sasa majadiliano kukamilisha maeneo yaliyobaki ili hatua nyingine za kuwekezaji sasa ziendelee. Na mara baada ya kukamilisha majadiliano na kuanza ujenzi, ujenzi wa mradi utachukua takriban miezi 36. Hizo ndio taarifa nitaka niwape Watanzania kwa leo. Sasa kwa sababu mkutano huu sio wangu, Mheshimiwa Waziri ameandaa cheti na sisi na mimi nashuhudia kuwepo kwa cheti. Lakini nini, nirudi kwenye ajenda ya leo. Upatikanaji wa cheti hiki Ndio unafungua njia sasa ya kwenda kutekeleza hayo. Hakuna mradi popote duniani, na hasa miradi mikubwa kama hii, ni lazima kuwa na tathmini ya athari za jamii na mazingira kabla hatujaanza utekelezaji, kabla likatapira halijagusa ardhi, kabla maburudoza hajaanza kuburudoza ardhi. Hizi ndio huwa ni hatua za awali kabisa kabisa. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nakupongeza sana leo sana. Jambo hili tulisubiri muda mrefu, na leo kwa vile limetokea, limefungua njia sasa za kwenda kutekeleza miradi yetu. Na huu mradi ni mkubwa sana. Ni matumaini yetu baada ya hatua hii, wataalamu wote, kila mtu katika nafasi yake, hatutakuwa na maelezo mengine kwamba tunasubiri tathmini ya athari za jamii na mazingira. Sasa imeshapatikana. Kwa hiyo mlango umefunguliwa kwa wataalamu kila eneo lake kuanza kutekeleza mambo mengine. Yako mambo mengine ambayo yanaweza kutekelezwa bila kujali majadiliano yanayoendelea.
Kazi yangu leo ni kushuhudia hitimisho la ripoti ya tathmini ya mazingira kwa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi bandari ya Tanga. Taarifa za mradi zilizopatiwa na wataalamu wangu ni kwamba mradi huu ni wa bomba lenye urefu wa kilomita 1443 kutoka Uganda wilaya ya Hoima hadi eneo la Chongoleani katika bandari ya Tanga. Kwa upande wa Tanzania pekee bomba lina urefu wa kilomita 1114 ambayo ni asilimia zaidi ya 80 zilizopita katika mikoa minane na wilaya 24 nchini. Pia nimejulishwa kwamba vituo vinne vya kusukuma mafuta pumping stations, vituo viwili vya kupunguza kasi ya msukumo wa mafuta pressure reduction stations, pamoja na matanki ya kupokea, kuhifadhi na kusafirisha mafuta marine storage terminal vitajengwa Tanzania. Furaha yangu inatokana na uhalisia kwamba sehemu kubwa ya mradi na vituo viko Tanzania na NEMC wameweza kufanya kazi hii kwa kumaliza kwa wakati, ambapo kwa upande wa Uganda wao pia wako kwenye hatua za mwisho.
Said this is an important moment, and we have three building blocks really to put in place. The EIA approval, which we now have for Tanzania. We're still waiting to finalize the same ceremony in Kampala. We need to formalize the land acquisition because that's an important condition in order to be able to proceed. We need to preserve all the work we've already done on surveying the land and understanding the terrain that we need to cross with the pipeline, 1,147 kilometers in Tanzania. And we need to finalize the commercial framework and the commercial and legal framework, including the entry of TPDC and the establishment of EACOP, the East African Crude Oil Pipeline. And just to remind everybody, the purpose of the pipeline is very simple. It's to connect the oil in landlocked Uganda, in the Lake Albert region, with the world markets by building the pipeline from Hoima to Tanga, and therefore access to the Indian Ocean. And hopefully that pipeline, when built, can catalyze also other activity along the route, because it's a sort of opening of the corridor along the whole route of the country, between the two countries.